Wakuu wa shule na walimu wakuu katika wilaya ya Makete mkoani Njombe wametakiwa kutekeleza agizo la serikali la elimu bure kuanzia shule ya msingi mpaka kidato cha nne bila kuomba wala kupokea mchango wowote. Mkuu wa wilaya ya Makete Daudi Yasin ameyasema hayo kwenye kikao kilichokutanisha wadau wa elimu wilayani Makete. Taarifa zaidi na Christopher Philemon.
Ni kikao cha wadau wa elimu katika wilaya ya Makete ili kupata tafsiri sahihi kuhusu sera ya serikali ya elimu bila malipo kwa shule ya sekondari na msingi. Afisa elimu msingi wilaya ya Makete ndugu Antoni Mpiruka anawasisitizia walimu kuwa takwimu sahihi kwa wanafunzi katika shule zao
katika matumizi ya fedha hizi za serikali, na hasa hizi walizozileta temu hii ambazo miongozo yake wanasisitiza ifuatwe. Wakuu wa shule kutoa takwimu na taarifa sahihi. Unapouliza wanafunzi wa darasa la sita wangapi, ukisema 28 iwe na maana ya 28 hiyo inayojulikana Tanzania nzima.
Mkuu wa wilaya ya Makete Daudi Yasini anawataka walimu hao kutekeleza maagizo ya serikali na kuhakikisha wanafunzi wote wanaotakiwa kujiunga na elimu ya msingi na sekondari wanaripoti shuleni kwa wakati.
Lazima tutekeleze maagizo ya serikali kama tulivyoagizwa. Tusiitishe mchango kwa kisingizio cha aina yoyote. Watoto wote ambao wamechaguliwa kwenda kuanza kidato cha kwanza.
Walimu wanaishukuru serikali kwa kuweka sera ya elimu bure, kwani imeondolea usumbufu wa kuwadai wanafunzi michango.
Wazazi walikuwa wana mzigo mkubwa katika uchangiaji wa elimu.
Magufuli ametufanyia kuturahisishia sisi tuwe na uwezo mzuri wa kuweza kupatana na wananchi ambao walikuwa wanatulaumu kama ile ni biashara ya kuchangisha michango kwao, hata kama tulikuwa tunaumia.
Walimu wa shule binafsi wanaomba mwongozo kwa serikali kuhusu michango na ada.
Lakini pia sisi changamoto tunayokumbana nayo ni kwamba serikali haijatutazama sisi kama shule za private, kana kwamba yenyewe kama serikali ni vitu gani ambavyo inatusaidia sisi kama shule za private.
Ni furaha kwa wazazi na walezi, kwani sera ya serikali ya awamu ya tano imekuwa mkombozi kwa watoto wao na familia. Christopher Philemon, TBC Makete.